Habari gani mwanafamilia wa Together Online, kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Don Fumbwe, Salimia Mkubwa Fella, pamoja na Diamond Platnumz. Don Fumbwe bana kutoka kurasa wa Instagram anatujulisha kwamba yeye ndo amemshauri Diamond aweze kufuga ndevu hizo. Yaani yeye ndo amekaa akamwambia, alikaa akafikiria muonekano gani ambao bosi wangu nikimshauri awe nao atapendeza. Akamwambia kwamba inabidi sasa ufuge ndevu. Bosi, inabidi ufuge ndevu. Don Fumbwe anakwambia baada ya kumshauri bosi afuge ndevu, naona sasa hivi kapendeza, ni hatari. Kapendeza ni baraa. Huyo ni Don Fumbwe mwenyewe mwenye mandevu yake pia. Yeye ndo aliweza kumshauri na anakwambia kwamba baada ya kumshauri Diamond alisikiliza ushauri wake na sasa hivi Diamond naona kama vile anapendeza sana. Anapendeza sana yeye kulingana na maelezo yake. Of course kabadilisha muonekano Diamond sasa hivi kidogo kaonekana kitofauti kabisa. Yeye kaja akasema kwamba kaposti picha ya Diamond akiwa amekaa mandevu kama yote, anakuwa sasa hivi close. Akaja kwamba siku nilipokushauri Big Boss fuga ndevu hukupinga. Leo umekuwa leo lolimodo wako ninafurahi kuona una ndevu na umekaa poa sana isee, na ndevu zimekaa mahala pake. Yes, no doubt umependeza sana Simba, umependeza sana kuwa na ndevu. Diamond akaja hapa akacheka sana, akacheka sana, akafurahia, akasema kwamba yes kabisa, mimi mwenyewe nauona undevu umenikubali na nimependeza sana. Wewe akaja akamwambia kwamba Simba wewe ni moto, kila fashion wewe unaonekana uko poa sana. Wanasema hivi sikukuu itakuwaje bosi? Niite basi hata mguu wa kuku jamani. Wanasema kwamba Simba kama Simba. Don Fumbwe akaja akamwambia kwamba unajua nilivyokuambia na najua unakumbuka kwamba mimi ndo nilikwambia ufuge ndevu. Na naona sasa hivi umependeza sana. Wewe akasema kwamba Idi Santos akasema kwamba siku nyie uyaheshimu maneno ya Doni. Yes, no doubt. Wanasema kwamba mbona Vanny Boy juzi kaja Mbeya, naona kanyoa hata zile za kotea hana kabisa ndevu. Ulimpa ushauri tena na yeye asinyoe ndevu. Unasema kwamba unajikomba tu, tulia, ufukuzwe kazi na utakuja ujue. Wanasema Diamond, tukifunga sisi tunaambiwa tunafuga uchafu, ila yeye eti ni ndevu, ni brandi, ni sawa na mzungu kula papai eti anakula tunda, Waafrika kila anaarisha. Jamani, sisi maskini tuna kazi sana. Juma Lokole akasema kwamba kabisa Don Fumbwe ushauri ulikaa mahali pake, kapendeza sana Big Boss, ndevu zake hizo zimekaa poa. Wanasema da, nakubali sana mwamba. Wanasema kwamba yes, no doubt. Wanasema kwamba yes, kijana kakaa kunako. Huyu ni Idi Santos mdogo wake na Diamond Platnumz. Akasema kwamba yes, no doubt. Wanasema kwamba a good idea I say, kapendeza sana sasa hivi. Wanasema walikuwa wengi. Wanasema bosi wetu anajitafutia zake kucha, anajitafutia zake kucha, okay. Wanasema kwamba Likloze wa Tanzania katoka unyama fulani hivi Simba, ni sasa kapendeza sana, muonekano mmoja poa mno. Yaani sasa hivi kabadilika na amekuwa LHB fulani hivi, ameongeza uzuri. Diamond ana kila sifa ya kuwa gentleman. Hao ni madada wanakwambia hivyo. Diamond amekuwa na kila sifa kuwa gentleman. Mshikaji mmoja hivi mwenye undevu wake mjini, mwenye muonekano wake. Diamond pia akaja akaposti hizo picha, picha kama 10 akiwa amependeza, muonekano huo safi kabisa. Huyu hapa Rom Joyce akasema kwamba money inaongea. Babu Tale akasema kwamba pesa mwilini, sukuma basi hizo kaka, uza basi hivyo vitu hivyo vaa shingoni ili tuweze kupata pesa, tununue bondi. Wanasema kwamba bosi ya Mboka, Juma Lokole, Warner Music wakaja kuweka emoji ya moto. Huyu anasema kwamba Simba kama Simba. Anasema kwamba umependeza sana. Huyu anasema kwamba have a birthday day today. Okay. Anasema kwamba Samba, Simba la maboka. Simba maboka mabokayo, maboka maboka mamayo. Si ndio hivyo? Wanasema kwamba umependeza Simba kikweli, muonekano mmoja makini sana kwa kutokea Tanzania. Yaani muonekano wa kinyama fulani hivi, uko vizuri sana Bigi. Umependeza sana Bigi, Big brother. Wanasema kwamba Simba, CEO wa WCB na Cheka Tu ndo boss mwenyewe. Diamond Platnumz, tunakupenda sana mwamba, tunakupenda mno. Unasema Chibudi Chibudenga. Wanasema kwamba Simba kama Simba, Diamond mandevu, mnanikopi mimi mandevu sio? Wanasema kwamba Simba yo, Mondi wa Tandale, unajua kutukomesha. Kwa umeona Likloze anafaidi kuwa na mandevu na umeamua ufuge sio? Lakini mwambo umependeza sana, umependeza sio poa.
Nasema Rayvanny na Diamond wakaona Konde akaposti picha pia wao wakaposti da. Hii ni inaitwa kukopi na kupesti. Baada ya kumuona Mwamba akaposti picha na wao pia wakabidi waposti. Hii inaitwa kukopi na kupesti. Unasema kwamba kaka Diamond, mdogo wako naoa tarehe 16 Januari, ni azime Rolls Royce yako nikavimbe nayo ukweni ili wakwe zangu wanione wa maana. Baada ya hapo huyo anaitwa mkali wenu original, sijui ni yeye kweli. Anasema kwamba anataka akaoe. Ya ni yeye kabisa. Followers milioni 1, okay? Ni yeye. Wanasema kama Simba kama Simba, kiboko ya wote. Kiboko ya wote mwenye mandevu yake mjini. Nasema kaka, hivi ile Diamond karanga ipo wapi? Nataka karanga za jelo jamani. Maana siku hizi imeshapotea kabisa tuisikie. Makampuni yanakuja, una mtu anaweza kaanzisha kampuni au kuwa haina faida ukaamua kulipiga chini. Unajua zile kuna watu wasema kwamba kwa sababu Diamond kwa sababu ameingia ubia, alikuwa ameingia ubia na watu. Kwa hiyo kama zile Diamond karanga zile zilikuwa labda hazina faida, akaona kwamba haina haja kuendelea na hii biashara, akapiga akaacha. Wangapi shafanya biashara akaziacha jamani? Mwasema kwamba Simba kama Simba Evara. Mwasema kwamba Simba Simba Mond the Boss. Kutana na Likilozi wa Tandale Diamond Platnumz. Mwasema kwamba hicho kiatu ndo kinaitwaje jamani? Simba jamani una mambo wewe. Mwasema kwamba ila jamaa ana muonekano wa kisanii Tanzania nzima hakuna kumfikia. Yaani jamaa anajiweka kistaa kabisa. Wasema kwamba acha wewe Jux, mbona wasanii ni wengi sana ambao wanajiweka wana mionekano ya kistaa. Mwasema kwamba da mnyama fulani hivi. Mwasema kwamba live full die empty. Wasema kwamba mwili umevaa cheni mamilioni ya kujengea shule kabisa kwenye kijiji cha kina. Wasema kwamba Simba, lakini Nasibu kwa nini unatufanyia hivyo wenzio? Mioyo inatuuma ujue. Milioni 30 za Kenya. Sawa Simba, endelea kutunyosha baba. Wasema kwamba ila bro tunajua unawaka sana. Ila naona kama okay. Jeshi kama jeshi hapa hawezi kufika kwako baba. Wasema kwamba basi wabongo wanasema ndevu za kupandikiza, King of Lion Simba wa East Africa. Wasema kwamba basi na ayo mandevu ukazani Hamisa Mobetto atakufuata tena, ameshadata kwa Likiloze, hana time na wewe tena kaka. Wasema kwamba umefanana sana sasa hivi, umependeza pia kaka. Sema tamba Simba, umepitia msoto sana mwamba, ni halali sasa hivi uweze kuenjoy maisha yako mwenyewe. Kula bata, kula bata, kula starehe zote mpaka watu waumie, watu wakonee wivu, lakini wewe umebarikiwa sana, pesa ipo, unafanya kila ambacho moyo wako unataka. Usiogope, enjoy maisha, enjoy maisha, kula bata kaka, usiogope kabisa. Maisha yenyewe ni haya haya, maisha yenyewe mafupi, maisha ndo haya haya. Enjoy, usiogope chochote. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini.